Sehemu za meli ya watalii iliyozama baharini na kuua watu watano imeonekana kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa tukio hilo. Mabaki ya chuma ya meli ndogo ya Titan yalipakuliwa kutoka kwenye meli ya Horizon Arctic huko St. John's, Canada siku ya Jumatano. Picha mbalimbali kutoka kwenye tovuti ya BBC zinaonyesha vipande vya chuma vilivyofunikwa kwa turubai kabla ya chombo cha kunyanyulia mizigo kuviinua hadi kwenye lori. Maafisa walinzi wa pwani wa Marekani wamesema kuwa sehemu ambayo hutumika kama stendi ya chombo hicho na kifuniko cha nyuma vimepatikana. Watu wote watano waliokuwemo ndani ya chombo hicho walikufa mnamo tarehe 18 Juni baada ya kuzama kwa takribani dakika 90 ili kutazama mabaki ya meli ya Titanic iliyozama mnamo mwaka 1912 ambayo iko kwenye kina cha mita 3800 sawa na futi 12,500 kaskazini mwa Atlantic. Mabaki hayo yaliyoletwa ufukweni siku ya Jumatano yalionekana kujumuisha vifuniko vyote viwili, ikiwa ni pamoja na mlango mdogo wa kuingilia na dirisha lake kukosekana pamoja na miguu ya kutulia. Maafisa wa shirika hilo wamesema kuwa watajaribu kubaini ni nini kilisababisha ajali hiyo na kutoa mapendekezo ili kuzuia majanga yajayo.